Kwa majina mimi naitwa Lameck Kiula, ni afisa habari na mawasiliano wa shirika la Jambo for Development ambalo hapo awali lilijulikana kama Jambo Bukoba. Naam, kwa mkoa wa Kagera tumekuwepo hivi sasa ni mwaka wa 11 na tumekuwa tukishughulika na mada nne. Swala la afya, hapa tunamaanisha virusi vya ukimwi na ukimwi, swala la elimu bora, swala la usawa wa kijinsia, lakini pia swala la usalama na usafi wa maji na mazingira kwa maana ya water hygiene na sanitation. Ni miaka 11 ambapo tumekuwepo hapa na tumekuwa tukitumia michezo ikiwa ni sehemu ya kuweza kuwakutanisha wadau kuweza kujadili mada hizi na kuzitafutia solution zake. Shirika hili makao makuu yako hapa mkoani Kagera katika manispaa ya Bukoba, na mwanzilishi wa shirika hili ni ndugu Clemence Mulokozi ambao yeye ni chotara huyu. Huyu bwana ni nusu Mtanzania nusu Mjerumani ambaye pia ana asili ya mkoa huu wa Kagera lakini anaishi Ujerumani. Alianzisha shirika hili baada ya kufika mkoani kwetu na kuona changamoto ambazo tuko nazo, hususan nafasi iliyopo kati ya mtoto wa kike na wa kiume, lakini namna gani swala la virusi vya ukimwi na ukimwi linaathiri jamii kwa kiwango kikubwa, lakini pia anaamini kwamba watoto wako na ndoto ambazo zinatuhitaji sisi sote tuweze kuzimwagilia ili ndoto zile ziweze kumea. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilimsukuma ndugu Clemence Mulokozi na hadi kufikia kuanzisha shirika hili. Ni zaidi ya miradi 60 ikiwa ni miradi mikubwa na ni zaidi ya bilioni 3 ambazo zimeshatumika mpaka hivi sasa, na miradi hii ni inahusisha ujenzi wa madarasa, uwekaji wa madawati kwenye shule hizo, lakini pia masuala ya mfumo wa kuvuna maji kupitia matenki, lakini pia kutengeneza mifumo mizuri ya uchujaji maji ili kuhakikisha wanafunzi wanapata maji safi na salama, ujenzi wa vyoo mashuleni, na hivi ni vyoo ambavyo vinaambatana na ujenzi wa chumba maalumu kwa ajili ya kumuhifadhi mtoto wa kike. Sambamba na hayo, imekuwepo pia miradi mingine ambayo tumesaidia shule kuzipatia photocopy na printer ikiwa ni 2 in 1, lakini kuzipatia kompyuta ikiwa ni teknolojia ambayo inamrahisishia pia mwalimu mchakato wa kujifunza na kufundisha. Lakini sambamba na hiyo pia imekuwepo miradi ambayo tumefanya ukarabati wa ofisi za walimu, kuweka samani katika ofisi za walimu. Yote haya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa walimu pamoja na kwa wanafunzi. Lakini zaidi ya yote ni kwamba walimu kwa asilimia 98, walimu wote wa mkoa wa Kagera wameshapitia mafunzo ya michezo ya Jambo Bukoba, michezo ambayo inafundisha kuhusu stadi za maisha, na hili ndilo lilokuwa kubwa zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi unavyoona watoto walioko hapa wametoka mkoa mzima wa Kagera wanacheza michezo ya Jambo Bukoba. Hii ni michezo ya kumfundisha mtoto stadi za maisha, namna ya kufanya mawasiliano, namna ya kutatua changamoto, ni namna gani anaweza kuishi na watu wengine na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni sababu pekee ambayo naweza nikasema kwamba shirika la Jambo Bukoba limekuwa likitumia michezo katika kupromote hizo mada 3 4 ambazo nimezielezea. Na kama sasa hivi tunatoka katika bonanza hili ambalo ni bonanza la mkoa ambapo mshindi pia anaenda kupata zawadi ya shilingi milioni 4 kwa kila wilaya. Na zawadi hii ni daraja la kuweza kuwavusha na kuwaunganisha kati ya shule pamoja na wafadhili wao. Ina maana kuna shule ambazo zikishapata mradi wa kwanza zinafuatia kupata mradi mwingine na mwingine na mwingine. Iko shule moja inaitwa Bugene ambayo ilipata mwanzoni mradi wa vyoo na hivi sasa ina mradi wa matenki lita 450,000, ina system ya kuweza kuchuja maji, ina matundu ya vyoo 30 pamoja na vyumba viwili maalum kwa mtoto wa kike. Ni zaidi ya milioni 80 na zaidi ambazo zimeweza kutumika katika miradi hiyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika aina yote ya mradi ambayo sisi tunayofanya, katika aina yote ya shughuli tunafanya, tunashirikiana na serikali, na maana serikali pia inachangia katika aina ya mradi tunaofanya, lakini pia wanajamii wanachangia katika kuhakikisha kwamba mradi tunaofanya unakuwa ni endelevu na wenye tija katika jamii husika. Kama Jambo for Development tutatoka mkoa wa Kagera na hatua yetu ya kwanza tutaipiga mkoa wa Iringa, lakini hatuwezi kutoka hivi sasa kwa sababu bado tuna changamoto nyingi sana ambazo ziko mkoani kwetu Kagera. Kuna changamoto kubwa sana za uhaba wa madawati na madarasa, kuna changamoto kubwa sana za masuala ya vyoo ambazo tunatamani tukija kutoa mguu wetu hapa tuhakikishe kwamba walau kwa mkoa wa Kagera watu wameweza kusimama na kutembea kwa miguu yao. Lakini ndoto ya kuwafikia watu wengi tunayo, na lakini pia ili kuwafikia watu wengi zaidi tunahitaji nguvu, na nguvu yenyewe ni kwa namna gani tutaweza kuwafikia, ina maana pia pesa zinahitajika. Lakini ndoto ya kutembea tunayo na tutatangulia kwanza mkoa wa Iringa. Neno langu kwa Tanzania na Wanakagera ni kwamba watoto tulioko nao ni kama bustani ambayo iko na maua tofauti tofauti. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kila mtoto ana uwezo wa kuchanua vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo sisi ambao tumewazunguka watoto tuhakikishe tunamwagilia zile ndoto zao ili waweze kufikia malengo yao na kuwa nani ambaye wanataka kuwa hapo baadaye.